Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akikiri kwa mara ya kwanza kwamba jeshi lake linaendesha mashambulizi ya kuvuka mpaka ndani ya eneo la Kursk magharibi mwa Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema wanajeshi wake wanaendelea kudhibiti jaribio la uvamizi la vikosi vya Ukraine katika eneo la Kursk. Inasema jaribio la vikundi vya maadui wanaotembea kupenya kwenye magari ya kivita ndani kabisa eneo la Urusi yamezimwa. Wizara hiyo inataja maeneo matatu katika eneo la Kursk kuanzia kati ya kilomita 25 sawa na maili 15 na kilomita 30 sawa na maili 19 kutoka mpaka wa Ukraine, ambapo inasema vikosi vya Ukraine vilichakazwa. Imeongeza kuwa Ukraine ilipoteza wanajeshi 330 na magari 38 ya kivita katika saa 24 zilizopita. Madai ya Urusi hayajathibitishwa. Ripoti hii ni sawa na ile iliyotolewa siku zilizopita. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.